Walihadha najid anna al-Imam al-Mawardi qad wada'a baban fi kitabihi adab ad-dunya wad-din. Al-Imam al-Mawardi kaweka kwenye kitabu chake mlango, haya sio maneno ya Ibn Jawzi, maneno ya muhaqqiq, maneno ya msafishaji. Imam al-Mawardi aliweka kwenye kitabu chake mlango adabu za dunia na dini, kwenye karatasi ya 266 267 akasema fi ikhtiyari al-ikhwan qabla istifaihim. Ili neno lilizito, Imam Mawardi ametukosoa wallahi. Watu wengi wa leo hatulitumii. Chukua kama fungasho faida nyeti, huenda hujawahi kuisikia. Eti aliweka mlango usemao ikhtiyaru al-ikhwan qabla istifaihim, tuchague yani kuchagua marafiki kabla ya kuwadadisi, kabla ya kuwachunguza. Aliweka huo mlango. Unaweza kumchagua ndugu akawa ni ndugu kweli, lakini hapana kumweka yule wa karibu, kwa sababu pako al-ikhwan anza kwa mtu ni al-akh, ndugu, au mtu pia mtu akawa as-safiyu, kama kisa Allah alivyomwambia Musa kwenye Qur'an, ya Musa inni istafaituka, inni istafaituka, mimi nimekuchagua. Pako istifa na ikhtiyaru al-ikhwan. Istifa ni kumweka mtu moja kwa moja, ni mtu wa karibu sana, ndio istifa. Na ndio maana mtume akaitwa al-Mustafa. Al-Mustafa ni mtu, yani maana yake rafiki wa karibu uliyemchagua baada ya kumchunguza. Kwa hiyo akaweka mlango al-Imam al-Mawardi usemao ikhtiyaru al-ikhwan qabla istifaihim. Unaweza kuwa na ndugu na rafiki la kabla ya kumweka ni yule uliyemchagua wa karibu. Sio kila mtu ukijionea unajizoelea na kwa mtu wa karibu. Anza kwa mtu ni rafiki yako, mnaonana, mnadili, mnacheka, mnapiga story dakika 2 3 na kwenda, lakini yule wa karibu ambaye unampa siri zako, ni mpaka papite muda mrefu umchunguze. Na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala alipomzungumza Ibrahim na Ishaqa na Yaqub kwenye sura Sad, baada ya kumzungumzia Ayub alisema wa innahum indana laminal mustafaina, Allahu akbar, laminal mustafaina al-akhyar. Ndio alivyosema, wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wala tahnath inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana lamina al-mustafaina al-akhyar. Sikiliza kile alivyosema Allah katika sura Sad, wadhkur ibadana Ibrahim, wataje hadithi ya habari za waja wetu Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Wadhkur abdana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar, watu ambao walikuwa na nguvu, walikuwa na elimu. Wal absar inna akhlasnahum bikhaliswatin dhikra dar, sisi tumewapenda tukawataja kwa uzuri, utajo wa ikhlas. Wa innahum indana, wao kwetu, la minal mustafaina. Sisi Allah aliwaita la minal mustafaina, ni watu tuliwachagua kwa uzuri baada ya kuwatengeneza al-akhyar, yani wenye kheri kweli. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sio kila mtu anakuwa swafiyu laka, sio kila, unajua maana swafiyu, swafiyu ni yule mtu ambaye yani unampa siri zako zile za ndani. Leo tunachukiana na tunahamana ni kwa sababu tunavamiana.
Ukishamuona mtu tu akakufurahisha akakuchekesha, basi na ndani ashaingia na mambo yako yote ushampa. Muda mdogo tu mkichukiana hivi, aibu zako zote ziko nje, aibu zako zote ziko nje. Na hili hata kwa kuoa, kwa kuolewa, Sheikh, hili kwa kuoa, acha kwanza urafiki, kwa kuoa na kuolewa linabidi likaguliwe vizuri kabla ya kuoa. Inabidi uwe na utulivu, kwa sababu mke wako inabidi awe ni sofiyatuk, yule ambaye ulimchagua ukamwelewa ukamjua. Hivyo basi na mume wako sio kujiogotea ogotea bana, atatubia atabadilika. Tulia kwanza ndugu yangu. Al akhlaq, al akhlaq, tabia tabia. Fa idha azama ala istifai al ikhwan sabara ahwalahum qabla ikhalihim, qabla ikhaihim. Ndio kitu anasema hiyo. Mtu anaweza kuwa rafiki, hatukatai rafiki, kila mtu anaweza kuwa rafiki. Unaweza kukutana mtu kazini akawa rafiki, kukutana mtu masomoni akawa rafiki, kukutana mtu kwenye group akawa rafiki yako. Lakini sasa mpaka mtu mfanye mume, mpaka mtu mfanye mke, mpaka mtu mfanye rafiki ule wa ndani wa nguoni, anakwambia al-Imam al-Mawardi, fa idha azama ala istifai al-ikhwan, ukishafikia kuazimia kumchagua sasa rafiki ule wa ndani, sabara ahwalahum, anza kwanza kuleta hali zake zote uziweke kwenye mzani, hali yake yote Sheikh, tafuta tarikhi yake. Wakashafa an akhlaqihim qabla istifaihim, anza kufichua tabia zake kabla hujamuweka nafasi hiyo. Tazama mtoto wake ilikuwa vipi, masomoni kwake alifanya vipi, alikuwa anaishi vipi, wanamsema vipi, msikitini wanamsema vipi, marafiki zake wanasema vipi, walimu wake wanamsema vipi. Sheikh, tazama kwao yuko vipi, ndugu zake wako vipi. Lima taqaddama min qawli al-hukama, kuna kauli ya wana wa hikma wanasema usbur takhbur, usbur takhbur, fanya utafiti uhesabu hali zote, utapata majaribio, utajua Sheikh. Yani sio vamie vamie Sheikh. Tatizo letu sisi watu wengi waleo tunavamia. Wala tab'athuhu alwahda ala aliqdam qabla alkhibra, ili ndio tatizo letu. Umoja, yani maanake upweke unatusababisha tunavamia marafiki kabla ya kuwajaribu. Yani mtu hataki tu la yeye bana, niko na stress, niko peke yangu, la sina rafiki, sina mtu wa kuchati naye, sina mtu wa kunichekesha, sina mtu wa kutembea naye, sina mtu wa kuongea naye. Au mtu akwambia la wallahi na shida ya kuoa, au mtu ana shida ya kuolewa, anafika anajivamilia zake tu. Upweke unatusababisha tunashindwa kuchagua. Anaendelea anasema wala hasana dhann au wala hasani dhann ala ightirari bitasannu, dhana nzuri isikupumbazaji kwa mtu mwenye anajifanya kama anakupenda, mtu mwenye anajifanya kama ni rafiki, mtu mwenye anajifanya kama ni wa karibu, anakujali. Kuna mtu anakuja kwa kutengeneza urafiki ili akukague, aku jasus, aende kukumwaga. Fa inna almalaqa ay alqawl alhasana ma khubthi alqalb masaid alwuqul. Watukufu wa Islam, neno lizuri na roho chafu ni ndoano za akili, ni ndoano za akili. Wanifaqu tadlisu alfitan, na unafiki ni udanganyifu wa busara. Mtu unakuwa na busara yako imetulia, una busara kweli, watu wanakuashiria yule jamaa ana busara, lakini mtu akakufanyia unafiki ukatereza. Wa huma sajiyatul mutasanni', Kauli nzuri na unafiki ndiyo maumbile ya mtu mwenye kudanganya, mtu mwenye kutaka kujasusi. Walaysa fi man yakunu nifaq walmalaqa ba'd sajayahu khairun yurja, na mtu ambaye yuko na unafiki na maneno mazuri yasiyotoka kwenye ndimi zao hana khairi, hawana khairi. Mtu mwenye unafiki na maneno mazuri yanatoka kwenye ndimi hayako kwenye roho, huyo hana khairi. Subhanallah. Nilikuwa nasoma suratul Al-Fath, nikafikia katika hii neno aya inawafikia, nikafikia katika aya inawafikiana na haya maneno. Sasa Allah anasema sayaqulu laka al-a'rabu, sayaqulu laka al-mukhallafuna min al-a'rabi shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Watakuja wenye walikhalifu, wapingaji waliokimbia vita katika mabedui, watakuja watakwambia tumeshughulishwa na familia zetu na mali zetu, tuombe msamaha kwa Allah, hatukujaliwa kwenda vitani, hatukujaliwa kuhudhuria vitani. Allah amekasirika Sheikh, akamwambia Mtume, yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, hayo maneno mazuri hayo wanayasema kwa ndimi zao, hayako kwenye vifua vyao, hayapo kwenye vifua vyao. Kwa hiyo mtu mwenye anakuwa na maneno mazuri si lenye liko rohoni mwake, jitahadhari naye, hana kheri. Wala salah yuammal, hana uzuri unategemewa. Hawa jamaa kwenye vita zote waliendelea wanamsumbua Mtume sana. Hata kwenye vita ya Ahzab Allah amenukuu akasema, qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Waambie Mtume, hawatonufaishwa na kukimbia kwao kuuliwa au kufa, na hata wakikimbia hizo vita wataishi miaka midogo duniani. Duniani hata uishi miaka 70 80 midogo. Walikuwa mdanganya Mtume, inna buyutana aura wama hiya biaura, nyumba zetu hazina walinzi, hazina wanaume tukienda kupigana vita. Kumbe wanakimbia tu vita. Na hapa kwenye sura tu Al-Fath wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shaghalatna amwaluna wa ahluna, familia zetu. Mtu kuhudumia familia yake, mtu kushughulikia familia yake ni jambo la sikilizika. Kwa hiyo ni udhuru. He, Mtume ni udhuru. Wewe ndio umesema mtu anapata dhambi kukimbia familia. Unasikia maneno mazuri ya kweli. Mtu kuacha nyumba yake ni mwanamke, anamwacha mke wake tu, watoto wadogo, pasa kaja kibaka, ni makosa. Mtu kutupilia familia bila kuihudumia ikafa na njaa ni makosa. Maneno mazuri kweli, lakini hayo maneno si yenye yako kwenye roho zao. Ndio maana Allah akamwambia yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, hayo maneno hayako kwenye roho zao, hayo maneno hayako kwenye roho zao. In farartum min almaut au alqatl wa idhan la tumatta'una illa qalila, hata ikibidi kukimbia hamtoishi isipokuwa miaka midogo. Ndio wale watu wanakataa maagizo ya Allah. Hapa unaona hii aya inazungumzia jihad. Watu wale wanafahamu vibaya vibaya, anashika tu ni jihad. Ukienda kumtolea hii aya katika mambo mengine ambayo Allah ameagiza, yeye hataki kuyasikia. Anakuambia pale ilikuwa ni vita. Ile ni vita, ni jihadi. Hii aya inaingia kwa kila kitu ambacho ni cha dini, mtu ameteswa, amehamasishwa, anakiacha kwa sababu ya kuogopa maisha ya dunia. Leo nataka muomba mtu, jitoleeni kuwasaidia mayatima, jitoleeni kusaidia mashekhe, jitoleeni kusaidia Uislamu kwa mapesa yenu mnapata. Mtu anakwambia bana, maisha yako magumu. Iko nazo pesa kwenye akaunti amezijaza, yuko anakimbizana na kutengeneza maisha yake.
Ukimletea hii aya inafaa, anakwambia hii aya ni jihadi bana, hii sio jihadi. Hii aya inazungumzia jihadi. Wana wa elimu wanakubaliana, wanasema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kinachotazama kwenye Qur'ani ni yale matamshi yanalenga nini, hatazamwi sababu. Hii ndio inawachanganya watu wengi wa leo. Leo unaweza kumletea mtu hukumu ya mambo, unamletea masala, anakwambia ile ni shirki, ule ni Uislamu ni ukafiri. Hapana shekhi, kinachotazama ni ile dalili inakumba vyote vinavyofanana, kila kitu ambacho Allah ameagiza akalazimisha, wewe ukikiacha kwa sababu ya kuogopea dunia unaingia. Anaendelea anasema Imamu al-Mawardi, waliajli dhalika qalat al-hukama, ndio maana wana wa hikma wakasema i'rifi rajula min fi'lihi la min kalamihi, mjue mtu kwenye kitendo chake, hapana kwenye maneno yake. Ukitaka kumjua mtu mtazame vitendo, hapana maneno. Na mwingine akasema hapa, naam, ameendelea anasema wa'rif mahabbatahu min ainihi la min lisanihi. Ukitaka kujua mtu kama anakupenda ukweli, mtazame kwenye jicho, hapana kwenye ulimi. Tazama jicho, jicho linakuelekezaga mapenzi ya ukweli. Walujuh lilqulubi shawahidu, Mwarabu amesema nyuso zinakuwa ni shahidi wa roho. Fa fil wajhi unwan ma baina adlu'i, kuna wakati kwenye uso unapata unwani ya yenye yako kwenye kifua. Unaona, ukisoma kitabu hapa juu unasema unwani, unasoma unwani ya kitabu, mathalan Sahih al-Bukhari, unafuna unajua ni kitabu cha hadithi za Mtume sahihi. Al-Qur'anul Karim hapa juu kwenye kitabu unajua ni maneno ya Allah yako. Sasa kuna mtu ukimtazama kwenye uso unafikiri unaona kwenye roho pako mapenzi. Sasa kwenye uso kwenye roho pako chuki. Kwa hiyo ukitaka kupata mapenzi murwa yakague kwenye jicho. Iri fil mar'a min ainihi la min lisanihi. Mwarabu amesema mjue mtu kwenye jicho lake, hapana kwenye ulimi. Kwenye ulimi kila mtu anaweza kutengeneza, lakini jicho ile sio kila mtu. Waqala Khalid ibn Safwan, Khalid ibn Safwan anasema innama nafaqtu inda ikhwani lianni lam astamil ma'ahum an-nifaq wala qassartu bihim an istihqaq. Anasema mimi nimefaulu kwa ndugu zangu kwa sababu sikuwatumia unafiki na sikufanya upungufu katika kuambia uhakika. Waqala Hamad Hajrad, kam min akhin laka laysa tunkiruhu ma dumta fi dunyaka fi yusri, ni warafiki wangapi, ni warafiki wangapi hauwezi ukamjua ukiwa kwenye dunia yako kwenye wepesi, ukiwa kwenye dunia yako maisha yanajipa, ukiwa vizuri hauwezi ukamjua shekh. Mutasanni'un laka fi mawaddatihi yalqaka bitarhibi walbishr, anatengeneza mapenzi mnapokutana naye anakukaribu vizuri na huku akichekelea akichekelea. Fa idha ada wad-dahr dhu ghiyar dahrun alayka ada ma'a ad-dahri, ulimwengu ukibadilika, na ulimwengu ni wenye kubadilika badilika, na yeye anabadilika. Farfudh biijmali mawaddata man yulqi almuqli wa ya'shiqu almuthri, kataa mapenzi kwa jumla ya mtu mwenye anakuonesha maneno mazuri na anatamani kile unacho kizuri. Yani mtu anakufata wewe Anakuonyesha mapenzi kwa sababu ya jambo analolitamani kwako. Mtu mwenye maneno mazuri. Mwarabu mwingine anasema walaisa akhi man waddani wa huwa hadiru walakin akhi man waddani wa huwa ghaibu. Ndugu sio yule alikupenda mbele ya macho, ni yule alikupenda haupo. Wa alayka man halahu wahidatun fil usri imma kunta wal yusri. Jitahidi ubakie na mtu ambaye hali yake ni mmoja katika hali yako wewe, ngumu au nyepesi. Waqad nasaha al-Imam al-A'zam al-Imam ash-Shafi'i fi hadha al-amr. Imam Shafi'i ametoa nasaha kubwa sana katika hii point. Napenda kuinukuu kwenye baadhi ya madarasa yangu. Alikuwa anasema wa in daqa rizqu al-yawm fasbir ila ghadin asa nakabatu ad-dahri anka tazulu fayaghna ghaniyu an-nafsi in qalla maluhu wa yaghna faqiru an-nafsi wa huwa dhalilu wala khayra fi wuddi imri'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu wama akthara al-ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi an-naibati qalilu. Riziki ya leo ikiwa ndogo, subiria mpaka kesho. Maisha sana badilika, ugumu unaweza kaondoka. Anakuwa tajiri, tajiri wa nafsi, hata mali hana, na ni tajiri fakiri wa nafsi, na yeye ni dhalili. Hakuna kheri ya mapenzi ya mwenye kubadilika badilika. Upepo unaposhamiri ndipo alipo. Ni wa ndugu wangapi, marafiki wangapi? Ni wengi sana unapowahesabu. Lakini sasa ndugu yangu, katika matatizo ni wadogo sana. Katika matatizo ni wadogo sana. Katika maneno mengine yamenukuliwa kwake, anasema annasu fi zamani al-iqbali kashajara wannasu hawlahu ma damat thamara. Watu katika ulimwengu katika kuonana na kuwasiliana ni mfano wa mti. Watakuwa pembezoni ya mti watakuwa pembezoni ya mti maadamu mti uko na matunda. Wannasu fi zamani al-iqbali kashajara, watu katika wakati huyu ya subhanallah ni kama wanaishi na watu kama mti. Siku uko navyo utaona warafiki wengi, siku hauna unawasabia unawakosa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, huyu ndio rafiki wa kweli.